Hello.
Yes, Joy, habari ya leo?
Safi za kwako.
Mimi namshukuru Mungu, sijambo. Unaongea na MC Chard na nazungumza na wewe nikiwa Ilala, Dar es Salaam. Bila shaka umeamka salama kabisa, eh?
Sijambo, namshukuru Mungu. Karibu.
Okay, sasa Joy, nina ujumbe wako lakini pia nina pongezi ambazo nataka kukupatia. Lakini kabla sijakupa hizi pongezi, naomba unithibitishie kitu kimoja ambacho nataka kuhakikisha kutokea kwako. Kuna rafiki ambaye ni shoga yako, yani wa kweli kabisa, lakini urafiki wenu nasikia umedumu kwa zaidi ya miaka 20.
Mhm.
Yupo mtu wa namna hii kwenye maisha yako,
Yupo kabisa.
eh?
Yupo.
Na tuambie jina lake.
Ana leo.
Wow, hongera sana. Miaka 20 ni muda mrefu sana katika urafiki, na Annah amekutaja wewe kama shoga yake, shoga wa nguvu, shoga kidawa, na amenipatia ujumbe ili nikupatie, na naomba utege sikio wakati ninakusomea ujumbe wake.
Mm, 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 mhm,
Anasema kwamba anakushukuru sana kwa kuwa rafiki bora wa nyakati zote, na anasema umekuwa mshauri na mtunza siri zake, kwa maana kama ukiamua kufunguka ni hatari.
mm, mm. Wow.
Anasema anakuombea kwa Mungu akupe afya njema na furaha siku zote, na akulinde wewe, ndugu pamoja na mama yako. Huo ndo ujumbe wa Annah kwako leo kama shoga yake wa nguvu, shoga kidawa kwake kwa maisha yake yote. Umeupokeaje?
Kwa kweli nashukuru sana, na mimi narudisha kwake, nampenda sana.
Mm.
Naahidi nitatunza kila kitu chake moyoni mwangu, siwezi kutoa siri zake zozote, aendelee kuniamini
Aha.
hivyo yani.
Aha, okay. Kwa hiyo mna zaidi ya miaka 20, unaweza kukumbuka urafiki wenu ulianzaje labda kama unaweza kutusaidia kutukumbusha?
Kwa kweli rafiki yangu mimi naona toka tupo darasa la kwanza.
Wow.
Darasa la kwanza tulikuwa mashoga, ile kuchezacheza kudimbadimba mchanga rede mara mpaka sasa hivi.
Okay.
Mm.
Na umekuwa bila shaka na marafiki wengi, lakini unafikiri kwa nini urafiki wako na Annah ndio ambao umedumu mpaka leo, yani mpaka mmefikia kiwango hiki? Unafikiri ni kwa nini Annah na sio mtu mwingine?
Mimi nadhani kila kitu huwa kina makusudi na marafiki wengi, lakini katika marafiki nadhani kuna vitu kuna kila mtu ana karakta zake, unaona eh?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nahisi Annah ana vitu vya pekee ambavyo hamna rafiki yangu mwingine anaweza kuwa navyo, kwamba anaweza kuwa msiri wangu, kitu ambacho kwa mtu mwingine hakiwezekani.
Okay. Okay.
Na ukija kwa mfano, kama tunavyojua watoto wa kike huwa hatuwezi kutunza siri, unajua umbea mwingi, lakini kwa Annah imekuwa tofauti, na ndio maana mpaka sasa nahisi ndo rafiki na mwamini kuliko marafiki wote.
Mm, yeah. Mm. Okay. Aha. Okay, na huwa kuna story kwenye vijiwe vya vijana wa kiume kwamba mashoga wana nguvu sana katika mahusiano. Imewahi kutokea uamuzi mkubwa sana katika mahusiano yako ukawa influenced na huyu shoga yako? Yaani maybe kuna mtu ulitakiwa umkatae lakini kwa ushauri wa Annah nini ukajikuta umemkubali au kuna mtu ulitakiwa umkatae lakini kwa ushauri wa Annah ukajikuta hivyo yani.
Katika mchezo wangu mimi na Annah nahisi ni tofauti kidogo, kwa sababu unajua kitu cha mahusiano ni kitu kingine ambacho sio rahisi mtu kukushauri kwamba uwe na huyu usiwe na huyu, yaani ni wewe tu nafsi yako ukitaka kuwa na mtu unaweza kuwa naye, ila sema shoga anakuwa anakusaidia tu kiasi fulani, kwamba mtu fulani anaonekana labda ana uelekeo wa kuwa na wewe, mtu fulani.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo utaiangalia nafsi yako inasema nini, lakini pia unaweza kufuata ushauri wa shoga, japokuwa sio 100% kufuata ushauri wa shoga.
Okay.
Mm.
Swali la mwisho, umewahi unajua mashoga huwa mnaoneana huruma sometimes.
Mhm.
Umewahi kumficha kitu Annah ambacho pengine ulitakiwa umwambie lakini ukahisi kwamba ukimwambia ataumia na haukuwa tayari kumuona akiumia ukaamua kumficha hicho kitu? Imewahi kutokea situation kama hiyo?
Haikuwahi kutokea, yaani anamwambia kila kitu, sio cha kuumiza na sio cha kuumiza.
Yeah.
Na vizuri anajua kuchukulia kila kitu changu.
Okay. Okay, basi mi nakupa nafasi ya sekunde kadhaa kusema chochote kwa Annah na nitarekodi alafu nitamtumia ili akusikie.
Mhm. Okay. Annah, Baraka tele, azidi kumpa kila hitaji la moyo wake na familia yake.
Yeah. Okay, asante sana Joyce, na mimi nakupongezeni sana kwa kuwa na urafiki ambao katika mashoga wote ambao nimeongea nao, nimeongea na mashoga na couples za mashoga wengi, lakini sijapata ambao wamefanikiwa kudumu kwenye ushoga kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo nakupongezeni sana na nawatakia kila laheri ili urafiki wenu uendelee na mzidi kuyafurahia matunda ya urafiki wenu kwenye maisha.
Amina, amina. Nashukuru kwa ujumbe mzuri.
Okay, asante sana.
Poa.